Nataka niende kwenye jihadi. Mtume akamuuliza una wazazi wawili? Akasema la, na mmoja, alikuwa na mama yake. Akasema fajahidha, nenda kamfanyie jihadi. Kwa mfano akasema kama mfanyie birri, mfanyie wema, mfanyie wema mzazi wako, mama yako mzazi. Fa innal jannata tahta qadamaiha, hakika pepo iko chini ya miguu ya mama yako. Sisi tumeelewana hapo? Sasa wewe unaenda kule kwenye jihadi, unamwacha mama yako anataabika, unamwacha mama yako anasumbuka. Hili swala la birrul walidain hili linakuwa ni gumzo kwa kila mtu, kwa shekhe, kwa mwanafunzi, kwa nani, kwa nani. Utakuta wengi tunakuwa na taksiri katika masala ya birrul walidain, lakini kwa salafu saleh ilikuwa ni kubwa. Unaweza ukakuta mtu ana marafiki anaishi nao kwa wema tu, na watu wanaona akiwa msikitini au akiwa dukani kwake au kwenye shughuli zake au kazini kwake, watu wanamuona ni mwema sana, kumbe yeye ni muovu kwa mama yake na baba yake na ndugu zake, muovu kabisa, muovu, hana mazuri kwa wazazi wake, hana kabisa. Ndivyo tulivyo hivyo. Kama atakuwa ni ustadhi au ni shekhe, hawafanyii wema wazazi wake, anazisoma tu aya zile, wawasaina linsana biwalidayhi ihsana, anazisoma kama zilivyo, lakini anaziacha, akifika tu basi. Naona miongoni mwa vyanzo wake zetu na watoto wetu. Inna min auladikum wa azwajikum aduwwan lakum fahdharuhu, hakika katika watoto wenu, wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, watahadharini. Unasumbuka, unakaa unafikiria mke na mtoto asubuhi na jioni, kumbe hamna kitu. Unakosa kumfikiria kipenzi ambaye alikubeba miezi 9 tumboni, lakini si hivyo tu, amekulea miaka 2, anakunyonyesha, anakuangalia. Sio hivyo tu, ukienda huko ukianza kucheza, ukitoka unalia, anauliza nani amempiga mwanangu, anaumia kwa ajili yako. Wewe unakuja kutaabika na mke na nani na watoto ambao wanafikiria siku yoyote ufe waende kurithi. Hapa baba akifa hapa, mimi nitachukua nyumba hii, wewe utachukua ile na wewe utachukua ile. Kama una magari unaanza kujigawia, hujafa. Au wanakaa na mama yao wanaanza kugawa, wewe wanakunyima. Wanajigawia, wewe hakupi hata nyumba moja. Ni zako wewe ndio umezijenga, hawakupi hata hii moja. Hawakupi hata moja. Jamaa tuko 6, nyumba ni 6, sisi tuko 5, tugawane basi moja moja, hawakupi. Wanasema huyu atachukua hii na huyu hii, hii moja tutauza, tutagawana hela. Si mpe baba yenu. Basi utakuta unataabika. Kwa hiyo wewe hujiandalii kwa ajili ya nafsi yako. Sisi tumeelewana mashaikh? Haujiandalii kwa ajili ya nafsi yako. Kwa hiyo mama unampiga kando, kama ni baba unampiga kando, unawaangalia wasiokupenda ambao wanataka ufe ili wapate kurithi nini? Wapate kumiliki mali. Tumeelewana ya ikhwata? Kwa hiyo ili kila mmoja inabidi alifahamu. Na ili uondokane na hilo, kuweza kuondokana na hilo, hawa watoto ni kuwasomesha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakifahamu dini ya Allah hawatakutabiria kufa. Hawatakutabiria kabisa. Na ukijua kwamba watoto wanakutabiria kufa, utamuona mtoto anakuja, hivi baba ukifa? Hivi baba ukifa, sisi nani ambaye atakuwa mshauri wetu? Hiyo sio mtoto mwema. Mtoto mwema ni yule akusema kama baba sisi tutakutunza mpaka tufe. Huyo ndio mtoto mwema. Eti baba ukifa. Tunaona hapo? Haya ndio watoto tulio kuwa nao katika zama hizi, na ndivyo ilivyo katika kila watoto. Kwa hiyo utakuta kwamba mathalan mtu unaishi unafikiria watoto, wao hawakufikirii. Fikiria mambo yatakao kunufaisha akhera. Naona kuna mwalimu wa madrasa, kuna imam masjid, kuna hawa ndio ambao watakufikiria. Ni mara ngapi naona kuna muumini mmoja hapa alifariki hapa, alikuwa ni muumini wa hapa nani Masjid Umar bin Khattab. Naona alikuwa akiwasaidia wanafunzi, la adhkuru ismahu, pamoja shafariki rahimahullah ta'ala. Ana kampuni hapa maeneo ya hapa hapa Kariakoo hapa. Alikuwa akiwasaidia sana wanafunzi hapa. Wanafunzi alipofariki walikuwa wakimwombea sana dua, na huo wanakumbushana, tunawasikia kama kuna huyu nani fulani alikuwa akitusaidia bwana, tumkumbuke kwa dua bwana. Ikhwa, hii tarehe hii ndio tarehe aliyofariki fulani, au wakiwa wanakumbushana katika kuomba dua, mumkumbuke sheikh nani fulani alikuwa akitusaidia bwana huyo katika talabul ilmi, akitununulia vitabu, akitupa chakula, maila dhalika. Hilo utakuta kwa watoto halipo. Watoto wanasahau, sheikh wangu.
Watoto wanasahau kabisa, wanasahau kama upo, labda wakuote, labda wakuote unalalamika, unasema wanangu, mbona mnanisahau, mbona mnafanya hivi? Basi hapo ndo wanaenda pale msikitini, wanampa yule nani, wanampa imamu aliyoko pale msikitini kwamba bwana, tunakuomba hivi hapa, tuwarehemu wazazi. Anakuja pale na uongo uongo wake pale, anaanza kuwarehemu wazazi. Kumbe wewe ungejenga madrasa, ukajenga msikiti, ukamnufaisha ustadhi wa madrasa, kwa sababu utakuta kila eneo mtu ambaye anaonekana kwamba ni wahovyo ni ustadhi au ni imam masjid. Kila sehemu utakuta ni maeneo machache sana. Basi utakuta kwamba unafikiria watoto lakini hawafikirii. Lakini kuna watu ambao ungewafikiria, akina baba, akina mama, ambao wao wanakufikiria tangu ulipozaliwa na mpaka katika hali yako ukiwa ni mkubwa, wanakufikiria asubuhi mpaka jioni. Hilo lazima tulikumbuke, la albirrul walidain. Wazazi wakifa, wakiondoka duniani, shekhe, hata kama mzazi ulikuwa unampa wewe, basi unaona mapungufu makubwa katika maisha yako. Kwa hiyo yule ambaye alifiwa na mzazi wake hali ya kuwa ana ukuku, ana uasi, basi ajitahidi kumtolea sadaka, amtolee sadaka, amfanyie birri hali ya kuwa amefariki, ili kuweza kuondoa yale mapungufu ambayo yalitokea. Tayib. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo swala aliliweka wazi. Kwa hiyo utaangalia ukikuta yale makundi, tukirudi katika yale tulikuwa tunayazungumza, yale makundi ambayo yanaitwa makundi ya jihadia, masharti ya jihadi hayakamiliki. Wa inna al-ibrata hiya al-haqa'iq wal maani, hakika mazingatio ni ile hakika na maana, la bil alfadhi wal musammayati, sio matamshi na majina. Mtu akijiita salafi wakati yeye sio salafi, hawi salafi. Mtu anatakiwa akijiita salafi, basi ile maana aitekeleze, kwa maana anafuata Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Akija katika mlango wa jihadi, afate salaf walionaje katika jihadi, bai'a, nini msimamo wa salaf katika bai'a, nini msimamo wa salaf katika masala anashidi islamia, mimi msimamo wa salaf kuishi katika utawala wa Kiislamu au utawala wa kikafiri, nini mambo mbalimbali. Ukiishi na hilo, basi utakuta kwamba unaishi katika manhaji ya wema aliyotangulia. Kwa hiyo kila jambo ambalo masalafi wana manhaji yao wafuate kama wao. Tayib, anasema wayajibu al-amal